Shabiki wako Ally Kamwe, onyesha bwana mkono hivi. Haikuwa kazi nyepesi. Muhimu bwana.
Hii pete bana hii imechanganya watu wengi sana hii pete.
Mambo ni kwa ushahidi.
Hawajazoea. Wana sasa umeona umevaa pete hii vipi? Hii pete bana hii ni pete ya mchumba wangu. Ni pete ambayo yeye ana historia nayo kubwa sana. Na nisingependa kuisema hapa, lakini ni pete ambayo ana historia nayo kubwa sana. Kwa hiyo siku moja nikamwambia kwenye uchumba wetu Mungu akitujalia tukafunga ndoa, jambo likapita kwa kheri, basi pete ambayo nitakununulia utaivaa na mimi utanipa pete yako niivae. Kwa hiyo amenivalisha hii pete yake hii, na ameniambia nikiivaa hii itakuwa ina maana ya kitu kikubwa sana kwake yeye. Kwa hiyo na mimi nimetii kile ambacho mke wangu amenielekeza, nimeivaa. Tofauti tofauti kidogo kitazama, lakini ndo sina namna, nimeshaiweka hapo. Mambo yameshabadilika sasa hivi.
Ndio. Bwana, wewe ndo motivation speaker wa ndoa. Kabla hujafunga ndoa ndo ulikuwa unawashauri watu wasioe. Na nimekunukuu mara mwisho ulisema bwana, wewe mpaka ukija kuoa lazima kwanza ufunge ndoa na maisha yako, kwa maana uweze kujiweza. Sasa hivi unajiweza?
Kwanza nimegundua ni jambo la hovyo kwa kijana mwenye akili timamu kukaa bila mke. Mungu ameshakujalia riziki, Mungu ameshakujalia uwezo wa kumhudumia mke, ukakaa bila mke. Hizo ni akili za kipuuzi, na niwaambie vijana wenzangu, acheni akili za kipuuzi. Ndoa zina raha yake. Achaneni na hayo mawazo kabisa ya kipuuzi kukaa bila wake. Oweni vijana. Mwenyezi Mungu ametuwekea neema nyingi sana kwenye ndoa. Kwa hiyo oweni. Kama mlishawahi kunisikia mimi nikipiga vita ndoa, basi mjue hazikuwa akili zangu sawa sawa. Akili zangu nimezipata vizuri sasa hivi, na ninawaambia ndoa ni kitu cha maana. Mchome, Isaya Dedede, Nasibu, Mako Mzumbe, oweni jamani, acheni acheni uni, ndoa ni kitu kizuri.
Raha sana.
Msiwe wauni wauni mkawa mnaamini maneno ya kihuni huko mtaani kwamba ndoa sio ndoa ni nzuri. Mwenyezi Mungu anatia riziki nyingi sana kwenye ndoa. Kwa hiyo oweni. Mimi amuoni tu siku moja tayari na mwili umeongezeka, nuru imekuja. Hapa leo kwa elimu ya dini, mimi leo hapa dua yote nitakayoiomba inaswi. Ndio maana kila mtu akinifanya niombe dua na kwa kidogo natulia. Nikimwombea mtu dua leo, yani maana yake nipo clean. Sasa faida hizo nafikiri mchezo ndugu yangu, sio mchezo. Oweni.
Kwenye wewe ni mmoja kati ya watu ambaye ulikuwa wanawake unasema kwamba ni watu wa kuwaangalia sana. Kitu gani special Yasmin anacho ambacho umeona kwake? Naamini wako wanawake wengi labda walitamani waoe, labda ulikuwa nao huko nyuma lakini hawakuwa na vigezo hivyo. Yasmin ana kitu gani special ambacho kilifanya wewe utoke mbali mpaka tumekuja huku kumuoa?
Wala sio kitu special. Mwenyezi Mungu ametuambia uzuri wa mtu unakuwa kwenye macho ya mtu. Kwa mimi nilivyomtazama Yasmin, pengine watu wengine wasimtazame hivyo. Ndio uzuri wa mtu unakuwa uko hapo. Kwa mimi nilivyomtazama nimeridhika naye na ndio maana nimemuoa. Kwa naamini na wengine wana ubora wao, watapata watu wa kuwatazama, watawaoa. Kwa hiyo mambo yasiwe magumu sana. Kubwa niwaambie tu kwamba sisi ni Waislamu na nafasi bado ziko hizi Leo
Tatu. Asubuhi.
Leo nimefikia ya kwanza, bado nafasi hizi Tatu.
Tatu. Baba hata saba.
Hii usipandishe hiyo, sije wako kada.
Hii hata saba bado.
Ukasikia wako kesho, kwanza subirini kwanza tujadiliane. Bwana nimetania tu wako zangu, mimi ndoa yangu ndo hii kama nilivyosema jana ukumbini, juzi ukumbini. Hichi ni kidumu chama tawala na hichi kitadumu milele inshallah. Mungu aniongoze, ndoa yangu hii itadumu milele.
Uko na jamaa yako hapo bwana, amesema ametumia ushawishi mkubwa sana kuweza kukushawishi wewe uoe.
Unajua watu hawafahamu unajua. Kama kuna watu marafiki zangu wakubwa duniani, George Job yupo. Ni rafiki yangu sana. Ni mtu ambaye unaweza mtandaoni kama tunagombana hivi, lakini ni mwanangu sana, ni mshikaji wangu sana. Na urafiki unajua unajengwa kwa kupanda na kushuka. Sio tunapatana muda wote tunakaa tunafokeana, tunagombana lakini tuko wenyewe. Lakini mshikaji wangu sana. Katika watu ambao nimewapa taarifa ya kuoa mwishoni huyu bwana. Lakini amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka huku akiwa na kinyongo kwamba nimemwambia mwisho, lakini amekuja. Unaelewa eh? Kuonyesha kwamba amethamini. Uzuri kwenye jambo langu hili hajakuta makande kama kwenye harusi yake. Yeye wakati anaoa alilisha watu makande. Nyie mmeona pale uboa mtamu, umepikwa safi na Sheikh Dar es Salaam nakwenda kufanya sherehe nyingine kubwa nzuri. Kwa hiyo nitakualika tena. Tafuta tu suti bwana.
Huku kwako au kweni?
Asino kwangu shehe huku.
Huku.
Nimefika pale naona bamkwe ameanza kagorofa kamefika hapa.
Unajua miongoni mwa vitu
Kwa hiyo pale mimi namwombea dua tu aimalizie.
ambavyo vimemnufaisha huyu bwana ni sehemu yake ya kazi. Yanga imempatia mke bure.
Che katumia Yanga kupata mke bure. Na nilitumia nguvu kubwa kumshawishi aoe.
Kweli.
Taratibu, lakini tunaona umemkoti mwanzo kauli zake zilivyokuwa. Lakini saizi anazungumza vitu tofauti. Kazi kubwa ambayo niko nayo saizi mbele ni kumtoa Sinza.
Eh?
Kumtoa Sinza.
Sinza kuna nini?
Sinza ni ndo ngome yake ya kivita.
Ngome.
Ni karibu na Kinondoni, ni karibu na Magomeni, ni karibu pia na maeneo mengine. Kuna makanisa mengine ambayo yeye
Mimi George kweli kani inspire kuoa. Lakini inspiration nilipata kwa George ni kwamba ndoa inaweza kumbadilisha mtu na mtu anaweza kuwa mvumilivu. Kama mke wake ameweza kumvumilia huu mwaka wa pili unakwenda sasa hivi.
sio wa pili she.
Ana kitu gani
Mwaka wa ngapi?
Sio wa pili she.
mpaka umesema
Mwaka wa ngapi?
Sio wa pili she.
Hili tatizo.
Baadaye nitaanza na ile ya kwanza, alafu leo nitaweka nyingine. Leo tulikotoka kule na taratibu.
Mke wake nishamkabidhi simu, simu hana sasa hivi.
Matukio yatakwenda taratibu. Matukio yatakwenda taratibu she.
Nimemwambia shemeji, tunaheshimiana sana, kamata simu ya huyu bwana izuie, asiongee chochote mpaka jambo liishe, yani wiki yote malizike. Kwa bwana wa mwisho niwashukuru kwanza watu wote ambao mmekuja huku, niwashukuru ndugu jamaa na marafiki, staff wenzangu wa Yanga, Yanga influencer, marafiki zangu wa karibu kina Charito ambao wamejitoa sana kuja huku. Wamenufaika pia na wao na Arusha kwa maana ya kula nyama nzuri za huku za kuchoma. Tumeenjoy, si ndio eh? Niwashukuru pia nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuwa na mimi kutoka safari kuja kwenye send off mpaka kwenye siku ya ndoa. Jambo limekwisha, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ni kuombeana dua. Maisha ya duniani kuombeana. Mimi ninavyokuwa nawaombea nyinyi kwenye kazi, nyinyi mniombee pia kwenye jambo langu.
kazi lini unaanza rasmi?
Muende.
Maana umetoka kuchukua jibu.
Kazi, yes, kazi yangu ya usemaji mpaka katikati kama palipoa kidogo. Kama palipoa kidogo nilikuwa niko busy kidogo na shughuli za ndoa. Na nilikuwa nashauriwa sana watu wengi kwamba bwana, inabidi usubiri 7 ziishe alafu ndo urudi kwenye cheo chako uendeleze kupeleka moto kwa watu. Niwaambie tu mashabiki na wanachama wa Yanga, hapa mnavyoniona kazi inaanza usiku huu wa leo. Usiku wa leo huu huu. Sina 7, sina 10, sina 20. Moto unaanza leo leo. Kama palipoa kidogo hapa watu wakatambatamba, wajue mwenyekiti wa Masimango nimerudi kwenye kiti changu na moto una
Nyama umechana picha bwana. Picha imechanwa pale.
Sijaona hilo tukio, nimeona taarifa wakinipa wenzangu kwamba kuna picha wameichana, na nikatoa maagizo kwa kina Priva, kina Amani, kina TJ wasimamishe kwanza shughuli ya usajili, tufuatilie hilo tukio, alafu tupime kama ni tukio ambalo linatufaa tuwaingie maungoni, basi tuwaambie sasa tutakuja mazima. Kwa sababu kama kuna watu ni mamasta kwenye shughuli hizo, sisi ndo mamasta zaidi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kazi inaanza usiku huu. Yaani nikifika tu chumbani hapa naanza kazi ya kupeleka moto, niangalie niliachia wapi na chukuliwa wapi kuendelea mbele. Hakuna kupoa hapa. Sana sana hii ndoa imeniongezea tu kujiamini, kwa sababu tayari na mke atakuwa ananiombea.
Na nyinyi
Zamani nilikuwa tuna mama na ndugu, sasa hivi nishapata na mke, na dua ya mke naye inaenda. Kwa hiyo sasa hivi nimeongeza kujiamini, kama ni moto upeleka moto ipasavyo.
na nyinyi master wa masimango, kwa sababu wamesema harusi yenu bwana wamesimangwa sana ma ex.
Sisi. Huyu kijana Alwatan sio ana shida gani wallahi. Huyu kijana Abdulaziz Alwatan kipanduka, sijui alikuwa na shida gani, na itabidi nifanye naye kikao nimuulize. Maana sisi ni binadamu, nimuulize katika pita pita zetu wapi alikwazika. Maana mimi nishindwa kumcontrol, kila nikimwambia bwana tulia, ananiambia wewe focus na mambo yako ya ndoa, mengine niachie.
Tuachie.
Kwa hiyo nafikiri baada ya hili jambo likipita tutapata muda wa kuzungumza naye. Ile shida ilikuwa nini?
Bwana shukrani.
Shukrani sana bana, basi mtakie safari njema ndugu zanguni bana.
Haya, kila la heri.
Hongera bana.